Sadakta kabisa. For the first time katika taifa la Kenya tunakuwa na rais ambaye anasponsor maandamano, rais ambaye anaingia kwenye streets na kuweza kuhire idle Kenyans kuweza kufanya maandamano hapa nchini. Mnamo tarehe 28 Disemba mwaka 2023 itasalia kwenye kumbukumbu za hapa nchini baada ya serikali kuingia kwenye streets za Nairobi na kuweza kuhire idle Kenyans, watu wa slums, na kuweza kuwapea kitu kidogo kidogo ili kufanya maandamano. Na maandamano ambayo wanafanya ni kutaka eti kwamba housing levy iweze kujengwa hapa nchini. Nikikupea historia kwa kiduchu, I think katika bajeti ya mwaka 2023-24 William Samoei Arap Ruto aliweza kuleta tax ambayo inaitwa housing levy ambayo kila Mkenya anatolewa kila mwezi. Wengine wa wabunge wakaweza kukataa, wengine wakapitisha, lakini mwisho wa kwisha Bwana Ruto aliweza kupitisha ile housing levy. Sasa kila Mkenya anatolewa ile housing levy. Okiya Omtatah, seneta wa kaunti ya Busia, akaelekea mahakamani akaweza kusimamisha ule mchakato wa William Samoei Arap Ruto kuwatoza Wakenya housing levy. Mahakama ikatangaza kwamba it's unconstitutional. Nanielewa? Mahakama ikatangaza kwamba it's unconstitutional. William Samoei Arap Ruto, kutokana na kwamba anaongoza taifa hili kwa kifua, akasema kwamba lazima kampuni ziweze kuwatoza Wakenya kitu ambacho kinaitwa housing levy. Ikaja ikabainika kwamba mahakama baada ya kuweza kutoa ule uamuzi, serikali iliamua kupitisha kupitia kwa mlango wa nyuma ili kuweza kufikisha ama kuweza kuwasilisha ile housing levy na kuiweka kwenye katiba ya Kenya, yaani ifikishwe kule bungeni, ijadiliwe, alafu ipitishwe iwe ya lazima. Mkenya kama hauna kazi lazima uweze kulipa pesa. Mnamo tarehe 28 Disemba mwaka 2023, kabla ya maandamano, vile vile mahakama iliweza kupiga marufuku serikali kutofanya kitu ambacho kinaitwa public participation concerning housing levy. Na hii public participation ambayo wangekuja kufanya wangeichukua bungeni. Kumbuka kitu cha kwanza ama sababu kuu ambayo iliweza kufanya mahakama kuweza kupiga marufuku housing levy, it's because the government never did what we call public participation, kupata maoni kutoka kwa Wakenya iwapo Wakenya wanakubaliana na housing levy au wanakataa. Sasa serikali baada ya kugundua kwamba Wakenya wataikataa hii housing levy, wakaichukua bungeni, na mwenye aliweza kuwasilisha hiyo hoja bungeni ni Kimani Ichung'wah. Sasa mahakama iliweza kusimamisha what we call public participation kule bungeni, na sasa William Samoei Arap Ruto akaweza kuwanunua watu waandamane Nairobi. Affordable Housing Bill 2023 High Court stops public participation pending inter-parties hearing. Directs parties to make submission on January 17th, 2024. Na baada ya mahakama kuweza kupiga breki public participation, ndiposa William Samoei Arap Ruto akaweza kuhire watu kuandamana jijini Nairobi. Na cha kushangaza, hauwezi ukaamini, maandamano haya yanaongozwa na maafisa wa polisi hapa nchini. Kipindi cha Azimio, maafisa wa polisi, kipindi cha maandamano ya Azimio ambayo yalikuwa yanapingana, yanataka gharama ya maisha iweze kushukishwa, taxes ziweze kushukishwa, employment iweze kupatikana, maafisa wa polisi walikuwa wanawapiga wananchi na kutumia tear gases, viboko. Lakini haya maandamano ambayo serikali imeweza kuhire idle Kenyans waweze kuandamana, wanachungwa na maafisa, maandamano haya yanachungwa na maafisa wa polisi. Have a look.
Just imagine serikali ambayo iko mamlakani for the first time katika taifa la Kenya tunakuwa na serikali ambayo ina sponsor maandamano. Ukitaka kujua wameweza kusponsor maandamano, maafisa wa polisi ndio wanawachunga. Katika taifa la Kenya tumezoea kipindi chochote kile unapata kwamba maandamano yanaandaliwa, maafisa wa polisi wanatumika kuweza kuwakimbiza wananchi, kuwarushia tear gas. Haya maandamano ni useless by the way. Kama ingekuwa ni maandamano ambayo yanafanya nini, yanahusiana na cost of living, high taxation, unemployment, hiyo tungesema kwamba it's not sponsored by the government of Kenya. And furthermore, watu ambao wanakuwa hired kuandamana ni watu ambao hawafanyi kazi, ni watu ambao at the end of the month hawakatwi kitu ambacho kinaitwa taxes. Wangeacha wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye makampuni, ambao wanafanya kazi kwenye serikali kuu waandamane waseme kwamba they need housing levy, hiyo tungesema kwamba ni mchakato mzuri. Lakini wanaenda wanaokota watu kutoka slums wenye hawana kazi. Hawa watoto wa streets ndio wanaandamana wakisema eti kwamba wanataka housing levy. Na kitu ambacho wanasema kwamba wanataka housing, cha kwanza kitu ambacho unapaswa kujua, unakuja unanyang'anywa shamba lako, unalazimishwa uondoke kwenye shamba lako, hizi housing zijengwe. Umeweza kuona watu kutoka upande wa Kiambu wakiandamana wakipingana na huu mchakato wa serikali kuweza kuwahamisha kutoka kwa mashamba yao. Unanyang'anywa shamba lako, wanajenga hizi nyumba. Wewe mwenye umepeana shamba haukuji kupewa hii nyumba. Hii nyumba ikimalizika, serikali inauzia watu wengine kutoka rubaa za kimataifa hizi nyumba. Alafu unaniambia eti kwamba hii housing levy ni nzuri yenye hawa watu wa streets wanaandamania. Nataka niweze kukupea sababu ambazo zimeweza kufanya William Samoei Ruto kuhire goons kuandamana jijini Nairobi CBD eti kwamba wanataka housing project. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde 1, 2, 3 uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kuishare, yani uisambaze watu wengi waweze kupata ujumbe huu kwamba serikali for the first time ina sponsor maandamano katika taifa la Kenya. Serikali ina haya watu wakuje kudisturb amani ya Wakenya ambao wanajitafutia na hii cost of living ambayo imeweza kupanda, kwa sababu shughuli ziliweza kusimama, magari yalisimama, Wakenya ambao walikuwa wanauza bidhaa zao mahali mahali waliweza kutorosha ili wasije wakanyang'anywa. Na nielewa, nataka niweze kukupea sababu ambazo ziliweza kufanya Bwana William Ruto kuhire goons wakuje kuandamana jijini Nairobi. Lakini kwanza, je, wewe unahisi ni kwa sababu gani William Samoei Ruto aliweza kuhire hawa watu ambao umeweza kuona hapo wakichungwa na maafisa wa polisi kuandamana? Kwa sababu this was stage managed. Mimi niko na sababu nne kuu ambazo nataka nikuambie. Sababu ya kwanza, Bwana William Samoei Ruto amegundua kwamba amepoteza umaarufu, ground imeweza kubadilika, na hivyo basi ili kuweza kudivert akili za Wakenya kutoka kumchukia William Samoei Ruto kuelekea kumpenda, atahire some crowds wenye hawana kazi, awapee handouts at least 1000, 2000 waandamane. Wakishaandamana, William Ruto aonekane kwamba analiongoza taifa la Kenya kwa njia ambayo inafaa. Kumbuka kwamba kitu ambacho kimeweza kufanya, mojawapo ya vitu ambavyo vimeweza kufanya Wakenya wamemchukia William Samoei Ruto ni high taxation. Na hii housing levy, housing project iko na kitu ambacho kinaitwa taxation ambayo kila Mkenya ambaye ameweza kuajiriwa kila mwezi anatolewa tax 1.5%. Huwezi ukaniambia Mkenya ambaye yuko normal ataweza kujitokeza aandamane.
Eti kwamba nakubali akatwe tax kila mwezi ijenge zile nyumba. Nyumba ambazo tunakuja tunajua kwamba zitakuja kupewa kuelekea kwa watu wengine in form of favorism. Unanielewa? Mtu ambaye serikali itakuja kupeana ama kitu ambacho serikali itakuja kupeana kuelekea kwa watu wengine in form of favorism. So baada ya William Ruto kuweza kugundua kwamba amepoteza umaarufu kwenye ground, ameamua kuhire crowd ili kuweza kumuundia jina, aonekane kwamba anaongoza taifa hili vizuri kwa njia ambayo inapaswa. In the real sense, ukikuja ground, watu wanalala njaa kutokana na hizi taxes ambazo wameweza kuzileta. Wakenya wanatolewa pesa nyingine nyingi tena zaidi zaidi ya shilingi 3,000 eti kwamba wanakuja kujengea housing levy. So kutaka ili Wakenya wasikue na ile mind kwamba William Samoei Ruto ameweza kuwachokesha Wakenya, William Ruto analiongoza hili taifa vibaya, wameweza kuhire crowd ili waweze kuandamana ili Bwana William Samoei Ruto aonekane kwamba ni mzuri, kwa sababu I think uliweza kusikia tunataka nini? Tunataka nyumba, tunataka nyumba. So William Ruto amegundua kwamba ground imeweza kubadilika kutokana na high taxes, kutokana na unemployment. Hivyo basi ameamua kutafuta vijana ambao wako idle na kuambia kwamba andamana ili niweze kuonekana kwamba mimi ni mzuri. Hiyo ni sababu ya kwanza kwamba Ruto's popularity ground imeweza kureduce. Sababu ya pili, kitu ambacho kimeweza kufanya William Samoei Arap Ruto kuhire hawa watu kuandamana ni kwamba Ruto anatishia mahakama. Ruto anatishia mahakama baada ya mahakama kuweza kususpend completely what we call housing levy and public participation. Mnamo mwezi wa 11 tuliweza kuona mahakama iliweza kupiga marufuku what we call matozo ya housing levy, ikasema kwamba serikali inafanya kitu, yani serikali inakiuka katiba kwa kuweza kuwatoza Wakenya housing levy. Tarehe 28 Disemba mahakama ikaweza kupiga breki public participation concerning housing levy. So Bwana William Samoei Ruto anataka kutishia mahakama kwamba mnafanya ama mnatoa uamuzi ambao Wakenya hawautaki. Unanielewa? Unanielewa? Yaani anajaribu kuambia kwamba mimi nafanya kitu ambacho Wakenya wanataka, nyinyi mnakikataa. Lakini sasa Wakenya wanataka kitu kile na nyinyi mnakataa. Yaani yeye anataka kuwajengea Wakenya nyumba slums, eti kwamba waondoe kwenye slums awajengee nyumba, lakini mahakama inakataa. Haya maandamano ni ishara kwamba William Samoei Ruto is sending a signal to court, to mahakama, kwa sababu mahakama ndiyo iliweza kupiga breki housing levy, na sasa hivi Wakenya wamekwisha jua kwamba William Samoei Ruto anafanya vitu kinyume na matarajio ya Wakenya. Hivyo Ruto anatishia mahakama, anawaambia kwamba nyinyi mnakataa, mimi nafanya kitu ambacho Wakenya wanakubali. Lakini sote tunajua kwamba hawa ni watu ambao walikuwa hired. Huwezi ukaniambia kwamba Mkenya ambaye yuko normal atakuwa anaandamana eti kwamba aambie serikali kwamba tukate tax. Na huu uchumi, Mkenya aandamane akiambia serikali tutose tax, haitawezekana bwana, haitawezekana. So tumeweza kuona kwamba Ruto is threatening what we call mahakama hapa nchini ili iweze kutoa uamuzi ambao unafaa. Number 3, sababu ya tatu ambayo imeweza kufanya serikali kuweza kuandaa maandamano, kujiandalia maandamano ni kwamba Ruto ameweza kuona kwamba yeye ni rais wa awamu moja. Ameweza kuona kwamba yeye ni rais wa awamu moja kutokana na kwamba Wakenya wamemchukia, kutokana na kwamba ameweza kuwafeli Wakenya, kutokana na kwamba Hajaweza kutimiza ahadi zake, ameshindwa kuliongoza ile taifa la Kenya. Hivyo basi kuweza kujiundia jina, asije akaonekana kwamba atakuwa rais wa awamu ya kwanza pekee katika taifa la Kenya. Anaandaa maandamano ili Wakenya waweze kuona kwamba analiongoza taifa hili la Kenya kwa njia nzuri. Just imagine Singapore watakuja kushangaa kwamba kuna taifa ambalo linaitwa Kenya linalojiandalia maandamano. Maafisa wa polisi ambao wanapaswa kuweza kuleta amani, wao ndio wanaongoza maandamano. So inamaanisha kwamba William Samoei Ruto amegundua kwamba yeye atakuwa ni rais wa awamu moja pekee katika taifa la Kenya. Hivyo ameamua kwamba anataka kudivert wa Kenya ifikapo 2027 wasije wakamuondoa kwenye ballot, kwa sababu Wakenya watakuja kumkataa William Samoei Ruto kwa sababu anawanyanyasa. Kipindi ambapo anawanyanyasa, watajaribu kuweza kumtoa kwenye kiti cha urais, na baada ya kugundua kwamba Wakenya watamtoa, so ni heri aweze kuandaa maandamano, Wakenya waone kwamba yeye uongozi wake ni bora. Hiyo ndio sababu ya tatu kwamba Ruto ameweza kugundua kwamba yeye ni rais wa awamu moja pekee, na hivyo basi ni heri aweze kujiandalia maandamano. Na sababu ya nne ambayo ni kuu ni kwamba Ruto ameweza kuogopa strategy za Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga, strategy za kuweza kujiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga wamekuwa wakianza ama wameweza kuanza strategy za kuweza kuhakikisha kwamba yeyote yule ambaye watakuja kusponsor katika uchaguzi wa mwaka 2027 ataweza kuibuka mshindi. Na nielewa strategy kama vile I think umeweza kuona Raila Odinga amekuwa akipita kwenye ngome zake hapa nchini kuweza kuomba wananchi kujitokeza kwa wingi, kujisajili kama wanachama wa chama cha ODM ili kuweza kuconsolidate ile ngome yake. Na nielewa vile vile tumeweza kuona Uhuru Kenyatta na chama chake cha Jubilee wakipita Mlima Kenya wakiwaomba wananchi kwamba jiunge nasi, jiandikishe kama wanachama wa chama cha Jubilee. Hizo ni zile strategy ambazo Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wameweza kuanzisha kuweza kuhakikisha kwamba William Ruto anaenda nyumbani 2027, na William Ruto ameweza kuogopa hizo strategy, na hivyo basi ameweza kuwa hire crowd waweze kuandamana ili aweze kuonekana kwamba yeye ni rais mzuri, kwa sababu hatujawahi ona watu ambao wanaandamana hapa nchini tangia taifa la Kenya kuweza kujinyakulia uhuru, watu ambao wanaandamana kuunga serikali, kuunga maovu ya serikali mkono. Strategy kama vile Uhuru Kenyatta amesema kwamba kuanzia Januari wanataka kupita Mlima Kenya kuweza kuzungumza na wale wa Kenya ambao wameweza kulemewa na gharama ya maisha, kuweza kuzungumza na wale wa Kenya ambao wameweza kulemewa na unemployment, kuweza kuzungumza na wale wa Kenya ambao wameweza kulemewa na what we call high prices of fuel. Na nielewa, ili kuweza kuzungumza na wao wataweza kuambia watu kwamba ifikapo 2027 msije mkafanya yale makosa. So Bwana William Ruto ameweza kugundua kwamba ifikapo 2027 hataweza kuchaguliwa, na ndio maana ameweza kuogopa hizi strategy za Uhuru Kenyatta, na ndio maana ameamua kutafuta maandamano, ameamua kutafuta vijana ambao hawana kazi ili kuweza kuandamana. Umeweza kuelewa hili? Umeweza kuelewa hili? Yaani ameweza kuogopa strategy za Uhuru Kenyatta na Raila Odinga za 2027. Anyway, let me ask you, mtazamaji wangu, je, wewe unahisi kando na haya ambayo nimeweza kukueleza, unahisi ni sababu gani ambazo zimeweza kufanya William Samoei Arap Ruto kusponsor maandamano jijini Nairobi? Ingekuwa ni vizuri Uweze kutupea wazo lako la maoni. Je, William Ruto ataweza kurudi mamlakani 2027? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Happy New Year 2024 in advance. Wacha ni muombe Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu 2027, yani 2024, uweze kuwa wafanaka kwako. Yale makadirio yote ambayo umeweza kuyaweka kando yaweze kutimia kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Tupatane kwa kanda ijayo.